Idara ya elimu mkoani Dar es Salaam ikiongozwa na afisa elimu wa mkoa huo Alhaji Abdul Maulid imefanya hafla maalumu ya kumwaga afisa elimu wa mkoa huo aliyemaliza muda wake Mwalimu Hamis Lissu. Hafla hiyo ambayo Mwalimu Lissu alikuwa mgeni rasmi ilihudhuriwa na viongozi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu wilaya, wakuu wa shule, taasisi na wadau mbalimbali wa elimu katika mkoa huo. Hafla hiyo pamoja na mambo mengine ililenga kumpongeza Mwalimu Lissu kufuatia utumishi wake uliotukuka na kuacha alama katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuuwezesha mkoa huo kushika nafasi ya kwanza kwa miaka 3 mfululizo katika mtihani wa kuhitimu shule za msingi sambamba na michezo ya UMISETA ambayo pia imeongoza kwa miaka 3 mfululizo tangu alipohamia mkoani Dar es Salaam mwaka 2017.
Niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa ushirikiano mlionipa. Mkoa tumekuwa wa kwanza kitaifa katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa miaka 3 mfululizo. Tumekuwa wa kwanza katika michezo kwa upande wa UMISETA, upande wa sekondari kwa miaka 3 mfululizo. Lakini pia kwa upande wa UMITASHUMTA tumecheza kwenye namba 2, 3 na 4 kwa miaka 3 mfululizo. Changamoto ambayo nilikuwa nayo na pengine naiacha, na pengine Alhaji Maulid, bado tuna changamoto taaluma upande wa sekondari. Naomba hilo nikuachie, lakini tulianza kuwa na improvement na nafikiri misingi tuliyoiweka ukishirikiana na walimu wa shule za sekondari, nina imani Dar es Salaam kwa upande wa sekondari wataanza kufanya vizuri kama wanavyofanya wenzao wa shule za msingi. Nina imani hiyo. Walimu hawa ni waelewa sana, wanachotaka ni kutambuliwa, wanachotaka ni kuthaminiwa, wako tayari kufanya kazi muda wote.
Aidha, Bwana Lissu ametoa shukrani za dhati kwa watendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa, uelekevu wa maafisa elimu wilaya, bidii ya wakuu wa shule na mchango wa wadau wa maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo Global Education Link ambao aliwapongeza kipekee kwa kuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo ya elimu katika mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa.
Lakini pia kipekee niwashukuru sana watumishi katika ofisi ya mkuu wa mkoa, ukianzia na idara niliyokuwa nafanyia ya elimu, lakini kwa ujumla katika kipindi changu cha miaka 3 nimepata ushirikiano mkubwa sana sana tu, na nimefanya kazi kwa amani sana. Nafikiri PS wangu ametoa ushuhuda, ilikuwa inafika mahala tuna banana, lakini ilikuwa ni kwa nia njema. Wakati mwingine tunatoka saa 5 usiku ofisini, lakini katika kutekeleza majukumu yaliyokuwa mbele yetu. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa ujumla, kila mtu kwa nafasi yake, lakini washukuru pia wenzetu upande wa halmashauri au upande wa manispaa kwa ujumla wenu. Kwa kweli mimi naomba niseme, nilikuwa natembea kifua mbele mbele ya maraia wenzangu kutokana na ushirikiano mkubwa niliokuwa naupata kutoka kwa madio, mataaluma na walimu. Niwashukuru TSC, niwashukuru sana CWT pamoja na wengine wote tulioshirikiana, wakiwepo wakaguzi, wakiwepo wenzetu walioko kwenye TRC, wote tulishirikiana vizuri sana. Lakini kipekee niwashukuru sana TAHOSA, niwashukuru sana TAPSHA, ni makundi yaliyonipa ushirikiano mkubwa. TAHOSA katika usimamizi Wa upimaji au mitihani ya mock, kwa kweli mmenipa msaada mkubwa sana. Nilikuwa nalala usingizi, sikuwa na mashaka na nyie, na nina imani hayo mlioyatenda mtaendelea kuyatenda kwa mwenzangu anayechukua nafasi hii. Mtajisikia vibaya sana mtakapopata taarifa kwamba TAHOSA sasa wameacha ule utaratibu mzuri waliokuwa nao. Niwaombe sana muendelee na huo utaratibu ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Lakini pia nitumie fursa hii, Bwana Mwenda, naomba mpelekee salamu za dhati Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani Dr. Msonde kwa namna tulivyoshirikiana. Umesema nimewapa ushirikiano, lakini mimi naomba pia niseme Baraza la Mitihani mlinisaidia sana pale ambapo nilikuwa nakwazika. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi, lakini mlikuwa wepesi sana kunisaidia. TAMONGOSCO ni miongoni mwa taasisi au asasi ambazo zimenipa msaada mkubwa, pamoja na TAPIE. Hawa ni wamiliki wa taasisi binafsi, wamekuwa na mchango mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo na wao naomba niwatambue na niombe waendelee kutoa ushirikiano huo. Lakini kundi la mwisho katika kulishukuru, niwashukuru sana wenzetu wa Global Education Link, na naomba tuwapigie makofi. Wenzetu hawa wamekuwa wa msaada mkubwa sana katika maeneo yote, taaluma na michezo, kama alivyoeleza mkurugenzi hapa. Kwa kweli sina maneno mazuri sana ya kuelezea Global Education Link. Ameelezea kidogo mkurugenzi jinsi nilivyomapproach, jinsi tulivyoendelea kushirikiana. Kwa hiyo Alhaji Maulidi ya raia mpya wa Dar es Salaam, niombe sana, niombe sana uwe karibu na Global Education Link. Mimi walinishirikisha nikazindua na ile programu yao Find Yourself, kama alivyofafanua, ile programu imesaidia mno.
Mbali na hayo, maafisa waliofanya kazi karibu na Mwalimu Lissu hawakuweza kujizuia kueleza namna walivyomfahamu katika utendaji wake wa kazi kama afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam.
Basi sisi kama watendaji wenzake ofisini tulijifunza kufanya kazi kwa umakini zaidi. Kwanza alianza kutufundisha kufanya kazi kwa umakini kwa kuandika nyaraka kwa umakini. Yaani huwezi kutuma tu barua bila kuhakiki. Mara mwanzo ukipeleka anachora mistari, anachora mistari mingi, anakurudisha tena na tena.
Tumeweza kuchukua picha nzuri ya Mzee Hamisi Lissu kwamba amekuwa akifanya kazi katika utumishi uliotukuka, na tunaomba tuendelee kumwenzi kwa tabia zake na upendo wake uliotukuka.
Mimi nilichojifunza kwa mzee wangu Lissu kwa huo muda tuliofanya kazi naye ni mtu ambaye alikuwa anabadilika kulingana na mazingira. Pale ambapo mnafurahi, mnafurahi. Tunapofanya kazi ya kumaanisha, anaonyesha kuwa hiki kipindi sasa ni cha kumaanisha. Na alikuwa mnyumbufu, yani wana nadharia nasema ni mtu ambaye alikuwa situational, ananyumbuka kulingana na mazingira. Mimi ndio kikubwa nilichojifunza kutoka kwake, na hicho nitakiiba mzee kwa ajili ya nafasi yangu ya uongozi